Okay, karibu mpenzi mtazamaji wa Global TV ndani ya Stories za Town. Nami ni Catherine Kahabi, nazidi kukusogezea mambo ambayo yana trend, yako kwenye trending list, hususan kwenye swala zima la kuachwa kwa Diamond Platnumz baada ya Zarina the Boss Lady jana siku ya Valentine Day kuposti kwenye mtandao wake wa Instagram pamoja na Snapchat kuonesha kwamba yeye na Diamond basi ndo mwisho. Pamoja na kwamba Zari aliandika kwamba hawezi kuzuia yani mahusiano ya mzazi na mzazi mwenzie, yani kwamba Diamond na yeye watabaki tu kwenye mahusiano kama mtu na mzazi mwenzake, lakini swala zima la kushare mambo ya malavidavi no no, kutokana na Diamond Platnumz kutokuwa mwaminifu. Kumekuwa na comments kadhaa na maoni tofauti tofauti kutoka kwa mastaa tofauti tofauti, ambapo tunaona mtu mmoja ambaye ameonekana kuchukizwa na vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akibehave kufuatia kwa huyo mwanamke wake. Huyu ni Nay aka True Boy. Yeye ameposti kwenye Instagram yake na kuandika kwamba chozi la aliyetendwa haliendi bure. Amesema kwamba wanasema chozi la aliyetendwa haliendi bure, mwanangu Diamond Platnumz. Omba sana Mungu akuonyeshe njia, la sivyo utapotea. Umempoteza mwanamke ambaye hana njaa, ana maisha yake binafsi, alikuchukua na anachotaka kwake ni mapenzi tu. Sikatai kuwa wanaume kwamba hakuna mwanaume asiye na tamaa, ila mwana ulifeli kufanya uchafu wako waziwazi. Huyo ni Nay True Boy akimpa za uso msanii mwenzake Diamond Platnumz kwa vile ambavyo amefanya. Na wengi wamechukua kwa sura tofauti kuonekana kwamba Zari pamoja na maisha yake na mafanikio yake, lakini alimpenda Diamond kwa mapenzi ya dhati, lakini wengi wamelipokea tofauti ama uamuzi huu wa Zari. Wengine wanasema kwamba labda ni hasira tu, kupanic, lakini usijali, Global TV tuko kwa ajili yako, tutazidi kukusogezea kile ambacho kinaendelea. Mimi ni Catherine Kahabi, lakini kumbuka tuko na Vodacom. Vodacom wanakuambia pesa ni M-Pesa. Huna haja ya kutembea na fedha nyingi kwenye wallet yako, maadam tu salio lako la M-Pesa likiwa na akaunti yake imenona. Hivyo unaweza kufanya malipo yoyote yale kwenda mitandao yoyote ile, kumtumia yoyote yule, kwenda kulipia bidhaa yoyote ile kupitia Vodacom. Mimi ni Catherine.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.